Wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema Zanzibar iko tayari kushirikiana na wawekezaji wote ambao uwekezaji wao utasaidia kuinua uchumi wake na kuimarisha ustawi wa wananchi wake. Tupate habari zaidi.
Akizungumza na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Huawei Technologies Tanzania Corporation Limited, Bwana Bruce Zhang Ikulu, Dr. Shein amesema wawekezaji wanakaribishwa Zanzibar kuwekeza katika sekta zote za uchumi na kijamii. Dr. Shein amemwelezea mkurugenzi mtendaji huyo ambaye alikuwa amefuatana na mkurugenzi wa kampuni hiyo anayefanya kazi zake Zanzibar, Bwana Peter Jiang, kuwa amefurahishwa na dhamira ya kampuni hiyo ya kuendeleza ushirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Shein amemweleza Bwana Zhang kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa imeanzisha programu ya miji salama miaka 2.5 iliyopita na utekelezaji wake unaendelea vyema, hivyo kujitokeza kwa Huawei kuunga mkono programu hiyo ni habari njema kwa serikali na wananchi wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza kuwa Zanzibar inathamini sana ushirikiano wake na Jamhuri ya Watu wa China na kwamba kuwepo kwa makampuni ya Kichina humu nchini ni moja kati ya matokeo ya ushirikiano huo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji huo wa Huawei amemwelezea Mheshimiwa Rais kuwa kampuni yake inatarajia kuongeza uwepo wake Zanzibar na kupanua shughuli zake ikiwemo kuongeza huduma kwa jamii ikiwa ni pamoja na kusaidia sekta ya elimu, afya na kuendeleza dhana ya miji salama. Amebainisha kuwa kampuni yake imepata mafanikio makubwa nchini Tanzania na hiyo inatokana na kampuni hiyo kuwa na mashirikiano mazuri na serikali na sekta binafsi. Bwana Zhang ameeleza kuwa kadri inavyowezekana kampuni yake inatilia mkazo kuwaendeleza vijana wa Kitanzania katika shughuli zake ili kuwapatia ujuzi na utaalamu waweze kufanya kazi wakiwa wataalamu bora. Amina Mkombe, ZBC.